Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vyake, na baada ya kuumba viumbe vyake akavieleza viumbe kama hivi ni kwamba vyote vinamsabihi, vyote vinamsujudia, aliposema walillahi yasjudu man fi samawati wal ard taw'an wa karhan wa dhilaluhum bilghuduwi wal asal. Na Muhiddin Ibn Arabi katika mazungumzo yake akasema inna jamia almakhluqati tadhkuru llaha bitariqatiha alkhas, viumbe vyote vinamtaja Allah jalla jalalu, kila mmoja anamtaja kwa vile Allah alivyomuumba na kwa njia ambayo anaijua yeye Allah jalla jalalu. Kulingamana na mafunzo haya, hii ni aya na maneno ya Muhiddin Ibn Arabi qaddasallahu sirrahu, ni kwamba sote yahitajika tuwe na nyakati ambazo kwamba tulizojiwekea tumtaje Allah jalla jalalu, kwani kule kumtaja Allah ndio nyoyo zetu kuhuika, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kumtaja Allah jalla jalalu ndio nyoyo za huika, kiwiliwili kinapata afya, na kuacha kumtaja Allah kama walivyosema mauliyaullah, la warida liman la wirda lahu, hana vipoa vya Allah yule ambaye kwamba hana uradi ambayo kwamba amezojiwekea kumtaja Allah jalla jalalu. Kwa hivyo kupata kwako vipoa na kuhuika kwako kwa moyo wako na kuwa kwako kwa watu wa Allah ni pale unapomtaja Allah jalla jalalu, na kuangamia kwako na moyo wako kususua ni pale unapoacha kumtaja Allah, kwa sababu wenyewe wametuambia watu wa Allah, la warida liman la wirda lahu, hana nuru, hana vipoa yule ambaye kwamba hana uradi katika maisha yake anautaja au adhkari ambazo kwamba katika maisha yake anazozitaja kumtaja Allah jalla jalalu. Kwa hivyo ikiwa tumeghafilika, turudi kwa Allah, tuwe twamtaja Allah, tumejiwekea nyakati za kumtaja Allah ili tuwe ni watu wa Allah na nyoyo zetu ziwe ni zenye kuhuika na nuru, ziwe na nuru na nyuso zetu ziwe na nuru. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.